Na msomo kama unavyoliona hapo, tunasoma kuandaa video za YouTube na video mbalimbali, na hapa tutatumia program ya Camtasia. Kwa maana nyingine tunasoma namna gani unaweza kuitumia program ya Camtasia. Program zipo nyingi, lakini mimi nataka nitolee mfano program ya Camtasia ambayo ni maarufu zaidi, hata mimi naitumia kuandaa video zangu. Okay, kitu cha mwanzo ukishaifungua program ya Camtasia utakuta kuna sehemu ya record. Kwa utabonyeza sehemu ya record ambapo itakushushia sehemu ya record. Kitu cha kuzingatia ni kwamba wakati una record hakikisha mic hii ni mic isiwe chini, kwa sababu ikiwa hapo ulipoiona sauti inakuwa ndogo. Nadhani wewe mwenyewe umenisikia sauti ilikuwa ndogo. Unaweza kujikuta umetoa juhudi alafu mwisho wa siku sauti haipo. Kwa hizo ni settings za msingi, na kuna sehemu imeandikwa record system. System maana yake ni sauti ya mouse. Yaani mfano mimi napozidisha sauti hapa, kuna hiyo sauti, hii sauti ni ya system. Kwa hiyo kama unahitaji kurekodi utatoa hiyo sehemu, maana yake haito rekodi sauti kama hizo, utakuwa na rekodi tu sauti za mic. Ndio nini? Maana yake ninaweza kutumia programu hii pia kurekodi kitu chochote au sauti yoyote ambayo ipo ndani ya kompyuta. Kwa mfano nimefungua YouTube, kuna kitu kinaendelea kinaongea, mimi nataka nirekodi ile sauti, naweza nikatumia programu hii kwa kufunga mic nikaruhusu tu sauti ya system, kwa maana yake itaingia sauti ya nini? Ya ile kitu ambacho kinasoma kwenye YouTube. Ni shortcut ya kudownload vitu mbalimbali kwa watu ambao wanafikiria haraka. Katika setting kuna stop, maana yake inazuia kabisa, kuna pause maana yake inasitisha kwa muda, na kuna delete maana yake inafuta. Nafuta maana yake kazi naikataa, yani naitoa kabisa. Ama pause maana yake nimestopisha kwa muda, itakuwa iendelei. Na stop maana yake nimemaliza kurekodi, nikibonyeza stop itanifungulia ukanda au itanifungulia program ya kuedit au upande wa kuedit. Okay, mimi nishaandaa somo langu, nisha rekodi, nimemaliza. Video yako itakuja hapa. Ukimaliza rekodi yako utaikuta iko imekuja hapa. Nataka sasa tuedit. Tuje kwenye upande wa kuedit. Katika upande wa kuedit video yote kuna process nyingi, sio moja tu. Baada ya kupata video yako, pia kitu kikubwa katika video ni kuandaa sauti. Sauti inaandaje? Sauti ni hiyo hiyo ambayo imekuja katika kupitia kamera yako, kama utakuwa umetumia maiki, lakini tunataka tuichuje zaidi ili kama kuna mivumo mivumo na vitu ambavyo havihitajiki tuvitoe. Kwa mfano mimi nitaiweka hii sauti, utaisikia hii video ambayo nimeiandaa. Karibuni tena na somo letu ili hapo, namna gani unaweza ukafungua CMD kwa watu ambao wanapata tabu kufungua CMD. Tutatazama leo katika somo hili. Katika sauti hii nyuma yake kuna sauti kama ya mfoko. Mimi sitaki hiyo sauti, nataka niitoe. Nafanyaje? Njoo tuangalie mimi natumia njia gani mpaka sauti inakuwa ipo clear, iko wazi zaidi. Nitatumia program mbili katika kuandaa sauti. Program ya mwanzo inaitwa Any Video Convertor, ambayo ni programu ya kuconvert, yani kutoa faili kwenda kwenye faili lingine, kutoka kwenye aina kwenda kwenye aina, labda video kwenda kwenye sauti au sauti fulani kwenda kwenye sauti nyingine, kwa sababu hata video zipo aina nyingi. Kwa natumia program hiyo. Na program ya pili ni Audacity. Audacity ni program ya kuandaa sauti, ni program simple, mimi naipenda kwa sababu inaniandalia sauti, muda mwingine hata Audition yenyewe inashindwa kunifanyia kazi ambayo hii program inanifanyia. Kwa hiyo mimi nimechagua hiyo, tutaitumia wote na linki zipo hapo kwenye description. Kama unahitaji kufuatilia huko kufanya vitendo, ichukue link. Download hizo program, anza kuzitumia. Kitu cha mwanzo ni nini? Labda kwa nini natumia Convert? Natumia Convert kwa sababu hii Camtasia unapotoa sauti yake inatoka katika mfumo ambao kwenye programu hii ya Audacity ambayo mimi naitumia kutengeneza sauti haiwezi kufanya kazi. Tofauti kama utatumia Audition, Audition itaenda moja kwa moja kwa kumbukumbu zangu, kwa sababu Audition inaruhusu pia kuchukua video na ikachuja sauti, lakini sisi hatutumii Audition kwa sababu Audition muda mwingine matokeo yake sio mazuri. Kwa twende, tutakuja tuisome Audition pia namna gani unaweza kupata matokeo mazuri, usijali. Kwa kinachofuata sasa hivi nitaitoa hii video, nitaifanyaje? Bonyeza share. Nataka nitoe hiyo sauti. Yaani sasa hivi kitu kinachofuata hivi sasa baada ya kuingiza sauti ya video yako hapa ni kurekebisha sauti. New custom, bonyeza new custom, njoo kwenye M4A hapa, maana audio only, itatoka sauti hii. Bonyeza next, Next, nenda kaweke sehemu ambapo, nenda kaiweke sauti sehemu ambapo nataka iwepo. Mimi niliweka katika storage mpya katika audio. Kwa nitaenda kwenye audio, audio mbichi, nitaandika hapa somo la Camtasia. Mfano, nitaambia save, atakuja hapa nitaambia finish, maana yake ataitoa hii video kwenye upande wa sauti. Kwa hapa atakuwa kashaitoa na itafunguka player ambayo itaichezesha. Mimi nitaikata player, sio muhimu, nimeikata. Simwambii finish kwa sababu nataka hiyo video kwa njia nyepesi. Kwa mimi nitaifungua sasa hivi program ya Any Video Converter. Lengo langu ni nitoe hii sauti nipeleke kwenye mfumo ambao programu hii itakubali. Nifungua hii program, imefunguka. Sasa hivi nitakuja kwenye program hii, nitafungua open production folder, nitaichukua hii sauti nitaingiza kwenye hii program, nimeidrag. Angalia hapa utakuta kuna aina mbalimbali, inawezekana ukakuta imeandikwa imewekwa hiyo. Fungua, kisha unafungua unachagua sauti, njoo kwenye audio, mwambie WAV. Ni program kubwa ambayo inakuruhusu kubadilisha video kwa aina mbalimbali, lakini sio video tu, pia hata sauti inakuruhusu kubadilisha sauti kwenda kwenye aina mbalimbali. Labda una video ambayo ifanye kazi kwenye iPhone, una uwezo wa kuingiza hapo ukaichagua iPhone ambayo unaikusudia na itakupelekea kwenye iPhone hiyo ambayo wewe umeikusudia. Ni program kubwa inaitwa Any Video Converter na ni ya bure, wamejitolea watu, wanastahili kupewa pongezi. Nitakuja hapa nitachagua WAV. Kuna tofauti gani? Hizo zote ni sauti. Kwa nini nichague WAV? Kutokana na kazi ambayo unaifanya. So kazi yetu sisi ni ya video, sauti lazima iwe quality na mzito kiasi fulani. WAV ndo sauti au aina number 1 mpaka hivi sasa ambayo iko quality katika upande wa sauti. MP3 ni sauti ambayo imeenea sana, lakini ni iko chini ya WAV, yani ni nyepesi tofauti na WAV. Ukitaka sauti yako ya original toa katika mfumo wa WAV, ama OGG ndogo zaidi inakuwa mara nyingi tunaitumia kama natengeneza dictionary, vitu kama hivi, vitu ambavyo vinahitaji sauti, lakini sitaki ichukue sehemu kubwa katika kompyuta, yani kwenye program. Kwa mfano tutaweka OGG. Hivi vitu utasoma kutokana na somo gani unalisoma. Unaweza kuambiwa kuna baadhi ya somo utaambiwa utumie OGG, kuna baadhi ya somo utatumia sijui AAC na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nitakuja nitamwambia bwana niwekee hii sauti iingie kwenye wave. Kwa nimechagua wave, nitamwambia convert. Kasha convert. Sasa hivi nitafanyaje? Nitafungua hii program ya Audacity. Hii ni program ya Audacity, naifungua kwa lengo la kuja kutumia kusafisha sauti. Nitaikokota hii hapa ilipo, nitaipeleka kwenye Audacity. Umeona njia ninazopita? Nimepita hizo njia kwa sababu hii Audacity inachagua aina. Hapa nitafanyaje? Tutatumia vitu vichache. Tutatumia hii ya kukuza na hii ni ya kupunguza. Kwa hiyo inakuza ili nini? Nione haya mawimbi. Nikiwasha sasa hivi haujasikia kitu, ongeza sauti. Nikiwasha, unaona kuna mvumo fulani unaosikia kama unafoka kwa nyuma.
M M.
Kuna mvumo fulani unatokea kwa nyuma. Kwa huu mvumo huu tunataka tutoe. Tunautoaje? Select. Kisha select, ndio effects, ndio noise reduction. Maana yake nataka nitoe yote, mwambie get noise. Nini maana get noise? Get noise maana yake anachukua picha ya mvumo ambao unataka kutoa kwenye sauti yako. Hapa tunajifunza nini? Inaruhusiwa kuchukua sample ya sauti ambayo uitaki. Yaani kwa mfano nipo katika barabara, maoni muda wote pie pie pie. Wakati na rekodi natakiwa niache nafasi kabla sijaongea ya kuingia ile pie pie kwa muda. Alafu baadaye ndo naanza kuongea. Ili wakati nakuja kutoa hizi pie pie ni kwamba na select ile sehemu ya pie pie, naiambia kompyuta, naiambia hii program kwenye noise, a get noise, maana atachukua ile pie pie. Baadaye nakuja nabonyeza na select all, bonyeza hapa pembeni ili uselect all. Njoo katika noise reduction, mwambie okay. Sasa hivi anafanya kazi ya kutoa hii mivumo. Angalia ilivyomaliza, sasa hivi imekuwa hakuna sauti yote. Umeona? Kumekuwa nyororo kabisa, yani huwezi kusikia kitu chochote. Karibuni tena na somo. Kwa maana yake utasikia sauti ikiwa kavu. Mpaka hapo tayari upande wa sauti tumemaliza. Hii program tutakuja tuifundishe kwa sababu ina mambo mengi. Ina effects mbalimbali, unaweza kuongeza vitu kibao, kuna bass, kuna echo, kuna vitu mbalimbali humu ndani unaweza kuviweka, kuna reverb na vitu vingine ambavyo huenda kwa somo letu sisi hapa lipo hatuwezi tukaongelea hili, lakini tukaongelea hii program au vitu vyote hivi. Tutaliandalia somo, tutaiandalia Somo maalum ili tuisome hii program ambayo nao pia ni kubwa katika upande wa kucheza na sauti. Program nyepesi, nilichokipenda mimi ndio iko nyepesi na simple. Nataka nizidishe sauti, labda hii sauti, labda sauti yangu naiona. Karibuni tena. Njoo hapa, ukipeleka huku maana yake umezidisha.
Karibuni tena.
Umeona? Na ukirudisha nyuma maana yake umepunguza.
Karibuni tena.
Maana yake itakuwa hivyo ndogo ndogo. Angalia, nikupe ushauri mwepesi tu katika upande wa kusikia sauti. Unapozidisha sauti haitakiwi kusikia mfumo huo.
Karibuni tena.
Umesikia kama mfumo wa kukoroma. Sauti ikifika mfumo wa kukoroma maana yake imeharibika. Kwa hiyo usizidishe sauti mpaka ikafikia hivyo. Kwa hiyo shusha mpaka iwe katika mfumo wa kawaida.
Karibuni tena na
Umeona, inatakiwa iwe kama hivyo. Hapa kawaida ni 0, kwa bonyeza 0 kama unataka iwe katikati, sasa hivi iko 0. Kama unataka kumchezea mtu mchezo, unataka sauti awe anaisikia sikio la kulia na la kushoto, labda anasikiliza kwa headphone, ukipeleka huku sauti itakuwa ni kulia na ukipeleka huku sauti itakuwa nini? Kushoto. Ina maana gani? Inamaanisha maana yake hii utaifanya mara mbili ili uweze, moja utaiweka kulia, moja utaiweka kushoto, kwa maana atakuwa unapoongea huku unamuongelesha kwa sikio la kushoto, huku unamuongelesha kwa sikio la kulia. Program tutaiongelea zaidi kwa sababu tumekuja tu hapo kusafisha takataka katika sauti yetu. Nishamaliza, nitakuja hapa nitamwambia bwana file export WAV. Kwa nitakuja hapa nitaitoa kama WAV tena. Nitaacha jina yake hilo, nitamwambia save. Uzuri wa programu hii inaniruhusu pia kuandika mtengenezaji na vitu mbalimbali. Ndio nini? Yaani kwa mfano nikiingia katika upande wa audio utakuta hapa kuna NK, kuna Hamza, kuna vikokoro vimeandikwa, si title, si album. Baadhi ya sauti ukifungua unakuta zimejazwa hizi mpaka alifanya kazi hii. Kwa katengenezaji huyo mhusika alitumia program kama hii kujaza hayo maelezo. Kwa hapa nikiandika NK ndio ambayo imezidi pale. Kwa kwenye album nikiandika itazidi pia. Nikiandika hapa test na nikija kwenye mwaka nikiandika itazidi pia na vitu mbalimbali. Kwa nitakuja hapa nitaambia okay. Imemaliza. Sasa hivi nikifungua kwenye sehemu ya audio nitaikuta somo la Camtasia NK, na katika upande wa album imeandikwa test, maana hata nikiweka title ingeandikwa pia kama unavyohitaji. Hii usiniulize ina faida gani, wewe mwenyewe utaangalia kama itakusaidia. Kama umeweka sauti maalum, mtu anapo play jina litokee nani kaandaa, unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaitumia mfumo huu. Ama kwenye video si lazima kufanya hivyo. Kwa mimi nimekuja hapo nimemaliza, nitakata hii, nitaileta sasa ile sauti ambayo nimeitengeneza. Njoo hapa right click, mwambie import media. Itafungua kwenye folder ambayo umeweka sauti. Maana utaenda kwenye folder ambayo umeweka sauti. Mimi nilikuwa nishafungua mara mwisho na hii program ina save folder la mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ni hapa na sauti yangu ni hapa, nitaambia open. Nitakuja sauti hii iliyokuwa hapa nitaitoa, nitaiweka hii. Mwingine ataniambia kwani program haina uwezo wa kutoa sauti? Program ina setting yake ya kutoa sauti katika upande wa audio effects, kuna remove noise removal, lakini haina uwezo mkubwa wa kutoa takataka kwenye nini?
Karibuni tena na
Kwenye sauti kama ilivyokuwa na uwezo programu yetu ile ya nje. Kama takataka ni ndogo, unaweza kutumia hii, ila tatizo lake ni kwamba haitoi background, yenyewe inatoa sauti sehemu ambapo ipo empty. Ndio nini? Yaani mimi nikikuza hapa, hizi sehemu ambazo zipo empty hapa, mfano hapa mpaka hapa, Mfoko uliokuwa hapo utatoka, lakini mfoko uliokuwa nyuma wa maneno, mfoko ambao ulikuwa nyuma ya maneno hapa hautoki. Kwa sio quality katika upande wa kuandaa video. Andaa kiprofessional ambapo utatumia program ya nje, program nyepesi ipo tumekutumia. Kwa sasa hivi nitafanya nini? Kinachofuata sasa hivi nitaitoa hii, nitaishusha hii. Pap, nimefuta ile, nimeiweka hii. Ile tena haina kazi, usishughulike sasa mbona umeitoa imekuwa hivi. Ile usiwe na wasiwasi nayo. Take care. Ukifu right click ili folder hii video yako, hii ndio video yenyewe. Maana sasa hivi ukiplay ita play video lakini itakuwa hamna sauti. Uki right click ukamwambia separate audio, utakuta kuna video na kuna audio nyingine imetokea. Hiyo audio gani? Hii ndio ile audio system ambayo tumesema sauti ya sijui computer, sijui kitu gani. Kwa kama yenyewe uitaki, unaweza kuizuia wakati wa kurekodi na unaweza kuitolea hapa. Na mimi naona rai mzuri itolee hapa kwa sababu kuna kipindi utahitaji baadhi ya sauti za kompyuta. Kwa mfano error messages, inapokuja ujumbe wa kuwa kuna kosa, kuna sauti yake, mtu anataka isikie muda mwingine ili ujue kweli upo unafanya kitu kwenye reality. Kwa hiyo nitakuja hapa, yani kiukweli unafanya kitu. Kwa hiyo nitarudisha kama ilivyokuwa, nitaiweka tena hii sauti. Take care, hakikisha sauti yako inaanza mwanzo wa video yako. Mimi nitajuaje? Labda ilikuwa ipo hivi. Njoo mpaka uone kuna mstari. Angalia kuna mstari, umeona? Hii sikushughulishe, iweke pembeni.
Umeona kuna mstari, usivuke huo mstari. Ukivuka maana yake hapo sauti itaenda kinyume na itachelewa na video au video itachelewa na sauti. Kwa hiyo itakuwa kitendo kimeanza afu ndo sauti mtu anaongea. Kwa hiyo kisha inakaa sawa sawa. Kama yani kishatokea mstari maana yake hapa sasa hivi iko sawa. Okay, mimi nataka nipeleke ukutani. Select zote, kokota zote kwa pamoja. Umeona? Somo jepesi kabisa. Okay, tuje kwenye edit. Nishabadilisha sauti, tuje kwenye kuedit. Kuedit ni simple. Kitu cha mwanzo labda hii sehemu nyepesi, hii sehemu ambayo haina kitu, nikibonyeza inaenda hivyo nachelewa. Sitaki. Select hivi pap. Kivipi? Angalia, fungua, bonyeza kidude hiki pap, alafu ikate. Control delete, control delete inafuta na kurudisha nyuma kuanzia ulipo select. Ndio nini? Yaani kwa mfano nataka nikate kuanzia hapa. Nataka hiki kishakata ije huku ukutani, nitabonyeza control delete. Kwa hiyo imekatwa na imerudishwa ukutani. Kwa kutumia njia hiyo ni shortcut kupunguza muda wa matumizi wakati wa kutumia program, kwa sababu kuna njia nyingine ambapo unakuwa unakata, unaweka sehemu alafu unabonyeza S alafu unafuta. Kwa hiyo ukishamaliza kufuta utasogeza kitu ambacho kitakuchukulia muda mrefu. Bonyeza Control Z kurudi nyuma kawaida. Program yote Control Z na kurudisha nyuma. Nini cha msingi chingine? Kuna kitu kinaitwa zoom. Twende kwenye zoom. Mimi nitaenda hapa pap, tutafuta sehemu ambapo kuna zoom ili uone yote kiwepesi, punguza ukubwa. Hapa ni sehemu ya kupunguza kuzoom. Hii sehemu ya kuedit una zoom na zoom out, zoom, zoom out. Okay, mimi nimekuja hapa labda nataka nikuze na tukifanya pale watu wakione. Hapa tutatumia kitu kinaitwa animation. Bonyeza kokota tu mkanda, peleka unapohitaji. Umeona kwa mtu anakuwa anaona. Yaani ukirudisha nyuma hapa sasa hivi ukichezesha itakuwa hivi.
Bonyeza right click, yani
Bonyeza right click, yani
Umeona? Scale to fit manake inakuwa unairudisha kama ilivyokuwa mwanzo.
bonyeza right click, yani
bonyeza right click, yani
Yaani mwanzoni ilikuwa umeleta mbele kisha ukarudisha tena nyuma. Kwa iko hivyo. Pia kuna vitu ambavyo vimeandaliwa hapo unaweza ukavitumia wewe mwenyewe, angalia nini ambacho unahitaji kukitumia. Kivute kiweke hapa pap.
right click,
Unaona itakuwa,
right click,
nikibonyeza shift na right
bonyeza shift na right
unaona itakuwa hivyo. Sitaki, nataka iwe kama ilivyokuwa mwanzoni, bonyeza scale to fit. Kwa hiyo niseme mwanzo ya zoom. Kingine ni nataka niandike labda senti, nataka niandike labda maneno, kuambia labda bonyeza right click, nataka niandike neno right click. Njoo hapa, njoo kwenye neno word hapa kwenye herufi, chagua unataka kutumia nini hapa. Kuna hii, kuna hizi, kuna hizi. Hizi ni bila background na hii ni kwa background. Bonyeza, au kuna hizo, kuna hizo. Mimi situmia sana hizo, natumia hizi.
click,
click,
Kwa nitaandika hapa labda right click ili msomaji aelewe mimi nimeongea nini. Sio kila mtu anajua Kiingereza.
click, itaniambia
click,
Kwa nitaiweka hii.
shift na right click,
shift na right click,
Umeona? Kwa nimeleta hapo kwa ajili ya maneno.
bonyeza shift na right,
bonyeza shift na right,
Utatumia hiyo kuletea maneno. Maneno unapoyaleta nakuwa
shift na right,
shift na right,
maneno unapoyaleta nakuwa hayana effects yote. Kuweka effects ya maneno, njoo kwenye behaviors, chagua hapa effects unaitaka. Umeona hizi zote ni effects. Umeona hizi? Kwa mimi naweza nikaweka hii kwa mfano. Sasa hivi nikibonyeza,
shift na right click,
shift na right click,
umeona ilivyokuja? Kwa imekuja kwa effects maalum. Kwa mimi naweza nikafanya hivi.
bonyeza shift
bonyeza shift
Alafu hapo ilipo nikaileta kidude.
right click,
right
Kwa inakuwa hivyo. Mwenyewe utapangilia kama unavyohitaji. Nini kingine cha msingi? Kuna transition kati ya video na video. Nataka kutoka kwenye video hii mpaka video, yani nitengeneze na video mbili na vipande viwili vya video. Mimi nitaikata hii tuone mfano. Bonyeza S ili kukata video ambayo umeiselect. Kwa hapa nimeikata. Hapa sasa hivi hamna video. Kwa maana hapa sasa hivi kuna video mbili. Nataka niweke transition hapa kati ya video na video. Njoo kwenye transition, chagua unayoitaka. Unaona hizo zote ni transition, umeona? Labda nitaweka hii. Kwa sasa hivi ikiplay,
click, itaniambia
click, itaniambia
umeona ni transition. Chagua hapa, zipo nyingi ambazo wewe mwenyewe utazihitaji. Kitu ambacho nakitumia sana, unaruhusiwa kuweka kwenye library. Kivipi? Right click, mwambie add to library. Kwa mimi nitaandika hapa labda mwandiko, mwambie add. Baadaye maana yake nikikihitaji kwa kidude nitakuja tu hapa. Yani kwa mfano mimi sasa hivi nipo wapi?
Nipo hapa, nataka kile kidude, yale maneno nahitaji tena, nataka niandike mfano wake. Nita right click, nitamwambia add to timeline, itakuja hapa kwa baadaye nitabadilisha tu maneno. Kwa nitaandika mfano hizi hapo. Kwa unaruhusiwa kuweka hata video, utaona logo yetu nimeiweka hapo, kwa nikibonyeza itashuka moja kwa moja. Yaani mimi nimefika mwisho hapo. Nitaiweka hii, nitabonyeza tu pap, itakuja hapa moja kwa moja. Unaona? Kwa utaziweka vitu ambavyo utavitumia sana. Nini kingine? Katika library hapa kuna vitu vingi. Fungua mwambie Camtasia. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvitumia. Kuna icon mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia. Kuna kama unahitaji unaandaa vitu kama vya animation au si unaandaa tangazo, unaweza kutumia hivi vikorokoro. Mimi situmii chochote mpaka sasa hivi, lakini unaweza kuvitumia kama utavihitaji. Maana mimi naweza nikaja hapa nikachukua hii nikaiweka hapa. Hii ni saa.
Umepata
Kwa unaonyesha saa, unaonyesha nini mwenyewe unavyohitaji. Kufuta nafutaje?
ulicho
Kufuta, select kwa kidude, select, bonyeza mara moja, bonyeza delete, utafuta. Hamna kitu kigumu. Kwa hivyo utaviangalia mwenyewe. Pia kuna intro hapa, angalia ambazo unazihitaji. Ile intro ya nini, laptop ya hapa, kwa unaweza kaiweka hapa. Nimeiweka hapa intro ya laptop ambayo inakuja
utakuwa umepata ulichokuwa
Utakuwa umepata ulichokuwa
inaenda hivyo, umeona? Okay, nataka nirekebishe vitu vya ndani. Right click, mwambie ungroup. Kwa ndani utaona kila kitu kama kilivyotengenezwa. Right click, mwambie ungroup. Atakufungulia vitu vyote ili uone kitu kimoja kimoja, uweze kuedit unavyohitaji ili uweke kitu ambacho wewe mwenyewe unakifanyaje, unakihitaji.
ukihitaji.
Katika sehemu kama hii ambapo umesikia sauti mtu anafanya natoaje sauti hii? Iselect hiyo sauti, bonyeza Shift S, kashaitoa hiyo sauti. Kwa hiyo sauti sasa hivi haipo.
Taji.
Taji.
Umeona ishatolewa. Hiyo inaitwa kuedit. Na hapa kuna vikokoro kibao ambavyo unaweza ukavitumia. Angalia humu ambacho unakihitaji, mpaka sauti ziko hapa na vitu vingine. Maana sauti hizi zote hazina copyright kwa sababu umepewa na hii program, ni copyright ya bure kwa watumiaji wa hii program. Yaani wewe ni mmiliki wa hii sauti. Kwa unaweza ukazitumia na usiletewe kesi YouTube, sababu YouTube kuna kitu kinaitwa copyright. Sasa unachukua sauti ya mtu mwenzio unaipeleka kule, kama ameisajili utafunguliwa mashtaka ya copyright. Kuna narration, kwa mfano labda umesahau kitu, nataka uongezee sauti juu ya kitu, nataka uelezee, njoo hapa ombe narration, bonyeza record. Ukibonyeza start utaanza kurekodi kama unavyonisikia. Ukimwambia stop, ataniambia niandike jina, mwambie save, ataileta moja kwa moja sehemu ya kazi. Sasa hivi isikilize, utaanza kurekodi kama umeona, ila tu itabidi uandae tena sauti kama unahitaji kuchuja au utumie mchujo wa hapa.
Utaanza kurekodi kama
Kwa maana wakati unarekodi hii, hakikisha sehemu ambapo ulipo haina vurugu vurugu. Mimi nataka niweke sehemu napobonyeza mtu asikie sauti ya mouse, awe anaisikia. Kwa mfano mimi hapa na close, au hapa nimekuja nataka nionyeshe kuwa hapa nilibonyeza, nataka niweke sauti. Tumia hii sehemu ya cursor. Kuna sehemu ya cursor. Cursor maana yake ni mouse. Njoo hapa kuna cursor, nataka nini? Labda nataka niweke watu waone, weka hapa pap. Kwa sababu mouse inapotembea itakuwa inaonekana, umeona? Na nataka labda right click, weka hapa, weka tu. Kwa sababu ukibonyeza
Yote ambayo inakuchanganya hujui CMD unaipata wapi, njoo
yote ambayo inakuchanganya hujui CMD unaipata wapi,
utaisikia, umeona? Au nataka isiwe hiyo, nataka iwe hii.
hujui CMD unaipata wapi, njoo
hujui CMD unaipata wapi, ndio
Umeona? Imetoa sauti na imebonyea. Labda tuweke ili uone zaidi.
CMD unaipata wapi, njoo
CMD unaipata wapi, ndio
Umeona? Na hapa ni sehemu ya right click. Unaweza kuset pia right click, unapo right click pia ije sauti
mwambie CMD.
mwambie CMD.
au isije. Nataka iwe hizo sauti ziwepo, lakini ziwe sehemu maalum. Sauti zangu ni hapa, kwa mimi naweza nikaja angalau unapobonyeza properties, maana yake anakufungulia vitu ambavyo umeviongeza na umevifanya hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza ukavitoa. Mfano mimi sauti nimeitoa hii, ilikuwa left click, ni hapa left click sitaki, na pia sihitaji. Maana yake hapa mimi natoa sauti zote ambazo nimeziingiza hapo. Cursor hii hapa pia, hiyo ya rangi pia sihitaji, itatoka. Umeona? Mimi nataka sehemu maalum, labda hapa tu ndo sauti ile ikate, bonyeza select video unayohitaji. Hapa ni select, bonyeza S, kwa maana nimeikata hapa, nimeikata na hapa, imekuwa ni kipande kinajitegemea. Sasa hivi nikiweka sauti yote hapa au nikiweka ili alama hii Acha tuweke hii, au nikiweka hii maana yake itakuwa ni kipande hiki tu cha hapa, yani kutoka hapa tu sauti, unaona mouse imechange, na ikivuka hiki
MD. MD. Ukishatoka hapo mwambie command prompt.
Katoka hapo mwambie command prompt.
kipande, mouse itarudi kama ilivyokuwa mwanzo.
Ukishatoka hapo mwambie command prompt iweke,
Katoka hapo mwambie command prompt iweke,
Unaiona video, unaiona iko mbali, bonyeza properties. Kwa hapa mimi na zoom kwa sheria gani? Mwingine anaweza kaniambia na zoom vipi? Kuzoom una zoom kutokana na wewe unaangalia sasa hivi, je, mtu wangu huyu anatumia video, anatumia kompyuta au anatumia simu? Kwa kama anatumia simu maana yake itabidi uzoom zaidi ili aone katika simu yake. Utakadiria wewe mwenyewe kwa sasa hivi ipo sawa. Kwa sasa hivi anaona. Kwa mfano wewe sasa hivi unaona, lakini nikija hapa nikivuta kwa mtu ambaye anatumia simu inawezekana asione CMD, kwa nitamvutia zaidi ili umeona afike kipindi naye aweze kusoma. Itafunguka command prompt.
itafunguka command prompt.
Kazi zako zote zipo kwenye hapa kwenye media. Vitu vyako ambavyo umeviingiza viko, utavikuta viko hapa. Kwa unaweza ukaviongeza ukavitoa kama unahitaji. Kwa tumesema hapa katika library ni sehemu ya vikokoro mbalimbali ambavyo unaweza ukavitumia, ambapo kuna library ya Camtasia na library ya kwako mwenyewe ambayo unakuwa unaweka wewe mwenyewe, inaitwa default. Hii ni sehemu ya kuchagua vitu vya kuandikia, hivyo tunaruhusiwa kuviweka hivi katika kazi yako. Yaani kwa mfano mimi naweza nikaja hapa nikaiweka hii, umeona, au nikaiweka hii, yote nahitaji itaonekana. Sehemu ambapo kuna hii mouse, hii kidude ndo inaonekana. Kwa maana nikiweka hapa hii haitaonekana mpaka nifike mouse ifike hapa. Hii ndo mouse yako inayotembea hii. Nchi nyingine hapa nakuruhusu kuweka pia mishale kama unahitaji, utaweka mishale. Nataka nibadilishe rangi, bonyeza properties, utakuta kuna rangi yake, na hata vile vidimba utabadilisha rangi yake kupitia njia hiyo. Nataka nikuze, ishike ikuze, umeona? Iwe nyembamba iwe nene, bonyeza hapo, umeona? Opacity, yani muonekano, iwe imefifia, iwe inaonekana live, bonyeza hapo. Na hapa kuna vikolo vingine unaweza kuvitumia. Hii ni blue, kama unataka kuweka sehemu labda unataka watu waone, utatumia hiyo. Yaani kwa mfano, mimi sitaki mtu aone diski zangu, kwa nitakuja hapa nitaweka hii. Kwa hiyo utaweka kama unavyohitaji. Unaweza kufanya copy paste ikawa zaidi, kwa wewe mwenyewe ndo unaweka. Hizo zote kazi moja wewe zitumie, ziangalie nini ambacho unahitaji kutumia kutoka hapo. Na hivi hapa vitu vingine, kuna kipindi unaona mtu unaona pia mimi nachora hapa, labda nachora, naweza nikakuwekea dimbo, umeona? Kweli nimelipata wapi? Nimelipata hapa, ambapo ikija hii pap itaenda hivi,
Mbaya ni kubwa zaidi CMD.
Mbaya ni kubwa zaidi CMD.
umeona?
Mbaya ni kubwa zaidi CMD.
Ikija hapa itaenda hivi.
Mbaya ni kubwa zaidi CMD.
Umeona? Kwa hiyo utachora kama unavyohitaji kupitia vidude hivi hapa, na hapa unaruhusiwa kuweka keyboard. Ndio nini? Labda naambia bwana bonyeza shift control au control shift, njoo hapa mwambie bwana niwekee keyboard. Right click njia nyepesi. Kisha kuja hapa nenda kwenye properties, weka mouse hapa, alafu bonyeza vitu unavyohitaji, labda control shift, itasoma control shift. Changamoto iko wapi? Kama kitufe unachokibonyeza kina uwezo wa kufanya kazi sasa hivi, kitakupa tabu kusoma. Ni kwa mfano nikibonyeza start menu hapa sasa hivi, nikibonyeza start menu, labda start menu plus D, haiwezi kusoma kwa sababu WinKey plus D inaruhusu kufanyaje? Inafanya kazi hapo, kwa hiyo haitosoma. Kwa kitu ambacho kinafanya kazi huwezi ukakisomesha. Kwa hakiwezi kasoma hapa. Ndio nini? Yaani mfano mimi nataka niweke hapa WinKey plus D. Siwezi nikaandika WinKey plus D kwa sababu nikibonyeza WinKey plus D program imeshuka chini, kitu ambacho kinafanya kazi. Kwa hiyo siwezi kuandika. Kwa nitaandikaje? Ima uandike kwa mkono, na kwa mkono unaandikaje? Wakati hapo ukibonyeza herufi yote inajiandika. Kwa hiyo huwezi ukaiandika, umeona? Kitu chochote unakibonyeza hapo kinajiandika pale. Kwa hiyo huwezi ukaandika kimoja kimoja. Badala yake nitafanyaje? Badala yake utafanya hivi. Tumia Word au program yote kuandika nje, andika afu paste hapa. Au tumia vidude vya hapa, andika kupitia vidude hivi.
Win key plus D. Yaani naweza nikaja nikachukua hii nikaandika bwana, hapo tabonyeza Win key plus D. Unaona? Sio CMD, mimi nitaifunga C.
Sio CMD, nitaifunga C.
Iko hivyo. Kuseti ukubwa wa ICM sio muhimu sana, utaseti mwishoni unapomaliza, wakati unafanya export video yako unaitoa, utaandaa vitu vingine ziada. Mpaka hapa programu yetu hii inakuwa tumefika mwisho. Huku hatuji isipokuwa zaidi ya kusave kazi yangu ili isipotee. Kwa nitaandika jina somo la Camtasia ili hata kama mambo nakatika ina uwezo wa kufanyaje kuiona. Maana hapa nimesave project, sijatoa video. Tufanye malize somo langu, nataka nitoe, nataka hii video sasa itoke. Nafanyaje? Kabla sija export, hata tuangalie kitu kimoja. Nataka nipeleke video iende haraka haraka. Kata sehemu nakusudia, labda ni hapa, select hiyo video. Usisahau hii ni video, hii ni sauti. Kwa select video ni hapa. Nimeselect. Ukiona imekuja rangi maana yake nisha select. Unabonyeza mara moja tu, bonyeza S, utakuwa umeselect. Nataka hii kipande kiende haraka haraka. Right click, mwambie add clip speed. Njoo hapa atakuelekea sehemu ya speed. Hapa imeandikwa si moja point ngapi, andika hata 10, andika unachokitaka, bonyeza pembeni hapa pap, utakuta video imekuwa ndogo kwa sababu umeifupisha.
Karibuni tena na karibuni tena na karibuni tena, karibuni tena.
Unaona? Take care, unapofanya hivyo lazima ujue na sauti namna gani una control, kwa sababu sauti kama moja control pia itakupa tabu. Kwa maana hata sauti yenyewe utakuwa uipunguze hivyo hivyo. Nitabonyeza hapa pap, nitaambia bwana nibadilishie sauti hiyo nipelekee kwenye 10 ili iende sambamba na video. Kwa sasa hivi nikichezesha, unaona, kwa sababu sauti hujasikia, kwa sababu inaenda haraka na yenyewe. Kama utahofia kupishana kati ya kipande cha juu na cha chini, kata zote kwa pamoja. Bonyeza shift, select zote mbili. Shift inakuruhusu kuselect zote mbili. Yaani pap, umeona hapa hii haijaselectiwa. Nataka ni select na bonyeza shift, bonyeza. Kwa hiyo ita select zote mbili, bonyeza S. Sasa hivi nimekata zote mbili. Si select zote mbili tena, mwambie right click, mwambie add clip speed. Kwa hapo ukiweka 10, kwa hapo ukiweka 10 ita select zote mbili kwa wakati mmoja, umeona? Kwa zitopishana kati ya sauti na video. Mpaka hapa programu hii tutakuwa tumemaliza. Naitoaje kazi yangu? Nataka nitoe. Ili kuitoa, njoo hapo, bonyeza share, bonyeza local. Unaweza ukachagua kama unataka kushare moja kwa moja YouTube au wapi, lakini sikushauri. Njoo hapa ili utengeneze, angalia hata ukubwa sio, bonyeza next, mbie smart, chagua ya juu. Hapa ilikuwa ni audio peke yake, kwa chagua ya juu. Kama unataka utoke GIF peke yake, yani picha inayotikisika, utatengeneza picha inayotikisika. WMV pia ni video, lakini ni Windows Media Player. Mara nyingi video hii muda mwingine kwenye baadhi ya simu haichezi, kwa hiyo usitumie hiyo, labda tumia AVI kama unahitaji. Video mzuri tumia MP4. Mimi natoa MP4. Njoo kwenye size ili tuedit ukubwa. Kwa kwenye size utaedit kama unataka MP, unataka sijui HD utaandika hapa labda 1000. Angalia kama utakuta hapa kuna tiki itoe ili kuruhusu kuandika unavyohitaji, kwa sababu ikiwekwa hapo tiki na change pande zote mbili. Kwa kisha unatoa tiki ili uandike kila sehemu kwa uhuru. Kwa hapa nitaandika mfano HD 1280, hii ni HD, au 1920 kwa 1080 ikiwa ni FHD, yani Full HD. Haujui size za video, tazama hiyo video ya hapo itakufundisha size za video. Katika upande wa sauti hatubadilishi chochote, unaruhusiwa kubadilisha kama utahitaji. Kila unapozidisha maana yake unazidisha besi na uzito wa sauti. Sisi tuna set hapa, na katika upande wa quality usibadilishe kitu, acha hivyo hivyo 60% mzuri. Bonyeza next. Next. Sasa hivi itafanyaje? Itaenda ku export. Kwa ingia hapo, tafuta sehemu unataka kuiweka. Kwa mfano mimi nitaweka hapo hapo, utaambia okay, utaambia finish. Utaisubiri imalize na video yako itakuwa sawa. Thumbnail tunatengenezaje? Thumbnail tunaitengeneza kupitia Photoshop. Unataka kujifunza somo la Photoshop, link ipo hapo chini, jaza fomu, mwambie nataka Photoshop, utajifundisha mambo ya kudesign na kujua namna gani natengeneza hiyo Photoshop, unatengeneza thumbnail. Thumbnail nini? Ni picha ambayo unaiona kwenye YouTube, unapobonyeza video hauioni tena. Unataka kujifunza masomo ya ofisini, link ipo hapo chini. Utajifunza Word, Excel, Publisher, PowerPoint, Access, Outlook, Internet na IT. Somo la mwanzo la Windows tunafundisha bure. Jaza linki nje usome. Unataka kujifunza masomo ya ufundi, ufundi wa kompyuta, pia jaza jina lako kwenye linki njoo usome. Nataka uwe na elimu. NK for Computer Training, be more than a professional. Asante.